Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Na Baba yetu chini ya dari ya nyumba hii, ili kuadhimisha ukuu na uweza wako, nawe kusema nasi kwa namna ya pekee, kututua mizigo yetu, kutuweka huru. Hata wale wanaotufuatilia kwa mitandao, tunaombea Mungu kutana nao kwa namna ya pekee katika jina la Yesu. Umbariki mtumishi wako anayesimama. Na sasa nimkaribishe mtumishi ili aendelee. Makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana anapoanza siku ya kwanza kabisa hapa kwetu. Karibu sana sana.
Tuombe. Asante Mungu kwa neema yako na uaminifu wako, ile ya kwamba umetupa neema ya kuamka, tunakushukuru e Bwana. Ile ya kwamba tuko tayari kusikia neno lako ni neema yako. Tunaomba neema hiyo hiyo iendelee kuwa pamoja nasi mpaka mwisho kwa kadiri ya makusudi yako, katika jina la Yesu Kristo. Fumbua macho yetu yapate kuona kila ambacho natamani tuone, zibua masikio yetu yapate kusikia kila ambacho natamani tusikie. Itengeneze mioyo yetu na akili zetu zipate ufahamu tokao kwako sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tutakuwa tuna somo linalosema urithi wa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Urithi wa watakatifu. Nadhani itakuwa ni somo jipya kidogo, na moja ya jambo ambalo ni kubwa ni masuala ya urithi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma Waefeso 1, tuangalie ule mstari wa 15, tuanzie pale na kuendelea. Inasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwengu huu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie na Wakolosai 1, Wakolosai 1 nikusomee 12, lakini nianze 11 ili tuende vizuri. Nasema, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuzungumza masuala ya urithi wa watakatifu, tunataka tuangalie sehemu ya kwanza kuhusu watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia maneno ya mtaani, watu wanasema duniani hakuna mtakatifu, na pengine na wewe unaweza ukawa umesema hakuna aliye mtakatifu, lakini hayo ni maneno ya mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Walawi ule mlango wa 11, Walawi 11 Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu, haleluya. Walawi 11, nikusomee ule mstari wa 44 na 45. Inasema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. 45 inasema, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mstari wa sura ya 19, Walawi hapo hapo, sogea mbele 19 mstari wa pili. Nataka uone 19:2 inasema, tuanzie moja. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie, angalia 20, sogea mbele kidogo 20. Tuangalie ule mstari wa 7. Unasema hivi: jitakaseni basi iweni watakatifu kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ukienda 26 inasema, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba muwe wangu. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 12 mstari wa 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao mtu yeyote asipokuwa nao hawezi kumwona nani? Kumwona Bwana au Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisema duniani hakuna watakatifu, tafsiri ya kwanza ni kwamba kwanza hakuna atakayemuona Mungu. Lakini tafsiri ya pili ni kusema pamoja na kwamba Yesu alikuja duniani lakini hakuna alichofanya. Lakini pia ni kusema kwamba Mungu alipoamuru ya kwamba lazima tuwe watakatifu kwake, alikosea kwa sababu alisema kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usikize mtu wa Mungu, changamoto nini? Changamoto ni kwa sababu hatujui walio wengi nini kinachomfanya mtu awe mtakatifu. Kwa tukitazama maisha ya watu, matendo ya watu, tunafika mwisho na kuamua ya kwamba hakuna mtakatifu. Sasa nisikize, mtakatifu ni mtu gani? Mtakatifu ni mtu aliyeoshwa, aliyesafishwa, aliyetakaswa na damu ya Yesu au neno la Mungu au Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize, hauwi mtakatifu kwa sababu hujafanya dhambi. Unakuwa mtakatifu kwa sababu umeoshwa na kutakaswa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Kazi ya damu ya Yesu pamoja na kazi nyingine ambazo inayo, lakini kazi kubwa ni kututakasa ili tuwe watakatifu, ni kutusafisha ili tuwe watakatifu. Na ndio maana mahali pengine Paulo anasema ya kwamba sasa tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu pa nini? Patakatifu.
Kwa nini tuna ujasiri wa kuingia patakatifu pa patakatifu? Kwa sababu sisi pia tumefanywa kuwa watakatifu. Kama mnavyofahamu ya kwamba hakuna aliyekuwa anaruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu kama ana dhambi, na kama angeingia angekufa saa hiyo hiyo. Lakini neno la Bwana linasema tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu. Kwa nini? Kwa sababu na sisi tumefanywa kuwa watakatifu, watakatifu waliooshwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu, si kwa matendo ya sheria, lakini walioshwa kwa imani ndani ya Kristo wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yake ni kwamba sahihi, huwezi kuniambia mimi sio mtakatifu nikakuelewa, wakati dakika chache zilizopita nilikuwa najitakasa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo 100% ni mtakatifu. Changamoto tunayokuwa nayo ni kutunza utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani issue sio kuwa na utakatifu. Changamoto tunayokutana nayo ni kumaintain, ni kutunza huo utakatifu tunao upata. Lakini mara moja unapookoka na kusafishwa, wewe ni mtakatifu. Okay, ukiangalia kitabu cha Waefeso 1 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Paulo anasemaje? Anasema Paulo mtume na mtumwa wa nani? Wa Kristo. Halafu anaandika anasema kwa watakatifu walioko Efeso. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye tafsiri ya kanisa, maana mojawapo ya kanisa ni kusanyiko la watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda kwenye Efeso hapo hapo, ukienda ile sura ya 5 au mlango wa 5, pale chini anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa nafsi yake ili afanyeje? Ili atoe damu, damu itakayofanyaje? Ili ajitengenezee kanisa lisilokuwa na ila wala kunyanzi wala wa lolote, bali lililotukufu na nini? Na takatifu. Kwa nini hilo kanisa linakuwa takatifu? Kwa sababu alitoa damu ya kuweza kulitakasa hilo kanisa ili liwe takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ukienda Mathayo 5 mstari wa 8, Yesu anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona nani? Watamuona Mungu. Lugha ya kawaida nyingine ni heri watakatifu, maana hao watamuona nani? Watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema maombi ya watakatifu ni harufu na manukato mbele za Bwana, lakini maombi ya wabaya au ya wachafu ni kelele masikioni mwa nani? Mwa Mungu. Kama tunaomba na Mungu anatusikia, uwe na uhakika ni kwa sababu tuna utakatifu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Usikize mtu wa Mungu, hauwi mtakatifu kwa matendo uliyoyatenda. Okay, swali ambalo lazima ujiulize ya kwamba hata kama ungekaa usiwaze chochote kibaya, usinene neno lolote baya, usitende tendo lolote baya, bado hiyo haikufanyi wewe kuwa mtakatifu. Kinachokufanya kuwa mtakatifu ni kitendo cha kuoshwa, kutakaswa na kusafishwa kwa damu ya Yesu na neno la Mungu au na Roho wa Mungu. Na hakuna mwanadamu anayeweza akakaa na Mungu kama sio mtakatifu. Na maandiko anasema baadaye siku za mwisho, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Mungu atakaje na wanadamu wakati sio watakatifu? Maana yake kila atakayepata neema ya kunyakuliwa lazima atakuwa ni mtakatifu. Atakuwaje mtakatifu? Kwa sababu alinunuliwa kwa damu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni watakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani haijalishi wanavyokufahamu huko kwenu, ila issue umesafishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa sababu ukishatakaswa wewe ni msafi. Jamani, hivi kinachofanya mtu awe mchafu ni kwa sababu gani? Si kwa sababu hajaoga. Ukishaoga ni msafi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kinachokufanya uonekane umevaa nguo chafu ni kwa sababu hazijafuliwa. Lakini tuna vazi linaitwa vazi la wokovu, ambalo ni vazi lililooshwa kwa damu ya Yesu, ndilo tunalovalishwa wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunakuwa watakatifu na mavazi yetu yanakuwa matakatifu, yanakuwa masafi. Kwa nini? Kwa sababu wakati wote kabla Mungu hajakuvika mavazi yake, lazima yale mavazi yanachukuliwa, yanachovywa kwenye damu ya Yesu, ndipo unapovalishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na huo ndio utofauti uliopo kati ya kundi la kwanza na kundi la pili. Ukitutazama tukiwa tunatembea hapa Kariakoo na huko mtaani, wote ni kama vile tuko sawa, tunafanana. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, hatufanani, hatuko sawa. Kinachotofautisha sio muonekano tulio nao, sio kwa sababu wote tunaingia dukani na kutoka, sio kwa sababu wote tunaingia hospitali na kutoka. Kinachotutofautisha ni utakatifu ulioko kule ndani. Huyu mmoja ameoshwa, huyu mwingine hajaoshwa. Ukiwatazama kwa namna ya mwili wanafanana, lakini rohoni hawafanani. Kama Mungu angetufunulia macho ya kiroho hapa tukatazamana, ungeona jinsi watu wanavyong'aa kiasi ambacho mpaka ungeshangaa, ungesema kumbe ni wazuri namna hii. Kwa nini? Kwa sababu wanapokuwa wameoshwa, mng'ao wanaokuwa nao sio wa kawaida. Ni mng'ao wa namna gani? Unaitwa utukufu wa Mungu, maana utukufu wa Mungu hukaa pamoja na watakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Ukiona tunanena, tunasema jina la Bwana libarikiwe, tunamsifu Mungu na kumtukuza. Maandiko yanasema hakuna anayeweza akasema hayo maneno Roho wa Bwana asipomsaidia. Lakini ukiona Roho wa Bwana ameingia ndani yako, ujue wewe ni mtakatifu. Kwa nini Roho hawezi kukaa mahali pachafu? Mpaka anaingia ni kwa sababu kule ndani kuna utakatifu. Huo utakatifu ndio unaofanya Roho Mtakatifu awepo kule ndani, atuongoze kuimba, atuongoze kunena neno la Bwana, atuongoze kupambanua mema na mabaya, atuongoze kutenda mapenzi ya Bwana. Kwa nini watu wanamtumikia Mungu? Kwa sababu ya utakatifu ulioko ndani yao na kwa sababu ya Roho Mtakatifu wa Mungu anayekaa ndani yao, ambaye ni arabuni wao, anayewagonga muhuri ya kwamba hawa ni watoto wa Mungu, hawa ni wana wa Mungu. Nani anayethibitisha? Roho Mtakatifu ya kwamba huyo ni wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo maana wakati Yesu anaondoka, anawaambia msijali sana na msisumbuke, kwa sababu nitawatumia msaidizi. Angalia anachosema. Anasema huyo Roho nitakayemtuma kwenu hataenda kwa ulimwengu, kwa sababu ulimwengu haumtambui wala haumjui, lakini ninyi mnamjua, kwa hiyo atakuja kwenu. Akasema kwa nini atakuja kwenu? Kwa sababu pia ninyi mmeshakuwa safi kwa ajili ya lile neno mlilolisikia. Waliposikia neno wakaamini, lile neno likawatakasa. Yesu hajafa bado, kwa maana ya kwamba damu ya Yesu bado haijatolewa, lakini yeye kama neno aliwatakasa hata kabla ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikakwambia unaweza ukatakaswa na neno, unaweza ukatakaswa na damu ya Yesu, unaweza ukatakaswa na Roho Mtakatifu. Saa hii unaposikia neno la utakatifu, ghafla hata kama ulikuwa mchafu, unaweza ukajikuta umeshatakaswa, unajisikia umeshakuwa msafi. Kwa nini? Kwa sababu lile neno unapoliamini ndani yako lina mamlaka na uwezo na nguvu ya kukutakasa na kukustahirisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunasema urithi wa nini? Wa watakatifu. Amen. Kwa cha kwanza tukubaliane kwamba duniani kuna nini? Kuna watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa la Mungu ni takatifu.
Amen. Kama wewe si mtakatifu, wengine wapo. Kama wengine sio watakatifu, wewe ni mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuwezi kuzungumza urithi wa watakatifu wakati sisi sio nini? Sio watakatifu. Sasa utatufaa nini? Amen. Kwa tunasema urithi wa watakatifu kwa sababu sisi ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikudokeze kidogo kuhusu urithi wa watakatifu. Tulisema urithi ni uhamisho wa umiliki kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Ni uhamisho wa umiliki. Umiliki wa jambo au wa kitu unahama kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Baba ana nyumba, anaihamisha kutoka kwa mmiliki na kuipeleka kwa nani? Kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hampi kama zawadi, anampa kama nini? Kama urithi. Huo uhamisho ndio unaitwa nini? Urithi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Urithi wa watakatifu. Hawa ni watakatifu kwa Mungu. Mahali pengine anasema wote waliompokea aliwapa uwezo, kwenye Yohana 1:11, aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Twende vizuri. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaposali ile sala ya Bwana ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi, tunasema Baba yetu uliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo watakatifu wanao urithi halali na halisi kwa baba yao. Baba yao kiuhalisia ni Mungu. Ndio maana tunamuita baba, ndio maana alituzaa mara ya ngapi? Mara ya pili. Anasema ambao walizaliwa si kwa mapenzi ya mwili bali kwa mapenzi ya nini? Ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya Yesu mbele za Mungu, maandiko anasema na sisi ni warithi turithio pamoja na nani? Na Kristo. Kristo kama mwana anarithi kwa Baba, na sisi kama wana tunarithi kwa nani? Kwa Baba. Kwa hiyo ninatakiwa nijue haki yangu ambayo napaswa kurithi kutoka kwa nani? Kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa labda kidogo nikuonyeshe. Yesu anasema sasa nimekabidhiwa vyote mbinguni na duniani. Tuko sawa? Halafu anasema hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na hakuna amjuaye Mwana ila Baba, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Ukisoma Mathayo 11:25 inaeleza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama amekabidhiwa vyote kama mwana, sisi kama wana tuna nini? Angalia alipofufuka anasema nimekabidhiwa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa basi nawatuma, Enendeni ulimwenguni. Unasikilize, mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kuokoka atabatizwa. Halafu anasema nimewapa mamlaka. Mamlaka gani? Kupoza wagonjwa, kufufua wafu, hata mkila vitu vya kufisha hamtakufa. Nimewapa uwezo na mamlaka na nguvu ya kukanyaga nge na nini na nyoka. Kwa nini? Kwa sababu nimekabidhiwa vyote au nimerithishwa vyote kama mwana. Kwa hiyo na ninyi kama wana, urithi wenu ni huu. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, kitu ambacho shetani atafanya usiku na mchana ni kukunyang'anya urithi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukunyang'anya urithi wako. Urithi atakao kunyang'anya wa kwanza ni kufuta ndani yako usiamini wala kujua ya kwamba unacho hicho kitu na ni haki yako. Swala mfano la uponyaji, maandiko anasema ni chakula cha watoto wangu. Maana yake kila aliye mtoto wa Mungu, yani uponyaji anatakiwa kula kama nini? Kama chakula. Kwa nini? Kwa sababu ni haki ya urithi ambayo amepewa, lakini mwingine hawezi kujua, na kama haujajua hauwezi kutafuta. Nisikilize mtu wa Mungu, ukisha kuwa mtakatifu na ukafahamu urithi ulio nao, urithi sio zawadi, ila ni haki ambayo lazima ihamishwe kutoka kwa Mungu na kuingia ndani yako. Kama hakija hama kutoka kwa Mungu na kuja ndani yako, kama watu wanavyoenda mahakamani kudai haki zao za urithi, na wewe nenda kwenye mahakama ya mbinguni useme mimi ni mwana wa Mungu mtakatifu ambaye nimeandikiwa kurithi baraka namba 1, baraka namba 2. Hii baraka naona sijapata. Kama haujapata, kazi ya mahakama ya mbinguni ni kutoa haki. Kama ni urithi wa kwako, kwa nini usipate wakati uliandikiwa? Maandiko yanasema tuliandikiwa huo urithi kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu, kabla mbingu na nchi hazijaumbwa, tayari wewe ulishaandikiwa ya kwamba ni mrithi pamoja na Kristo, pamoja na Kristo. Kama wewe ni mrithi, mwambie Mungu ya kwamba Mungu, ulinizaa mara ya pili, halafu tazama haki yangu ya urithi ambayo wewe umenena kwenye ahadi zako ni 1, ni 2, ni 3, naona hiki hakijakaa sawa. Ndio maana Mungu alijua kwa nini anasema leteni hoja zenu zenye nguvu mpate kupewa haki zenu. Maana yake anajua watadhulumiwa haki zao, lakini wanatakiwa kupeleka ushahidi mahakamani ili wapewe wanachostahili. Mtu wa Mungu, kama umeonewa, kama umenyang'anywa haki yako, tengeneza ushahidi, na ushahidi ni urithi tulionao kama watakatifu. Peleka mbele za Mungu, peleka mahakamani, upewe haki yako. Lazima utapewa, kwa sababu mahakama ya mbinguni ndio mahakama pekee inayotenda haki. Usikubali kuonewa, usikubali kuteswa wakati unayo haki. Mimi nakwambia, kama ukijua hizo haki na ukachukua hatua ya kuzifuatilia kule mahakamani, ukienda mara ya kwanza haujapata, nenda na mara ya pili, nenda na mara ya tatu, nakwambia utapata haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani anachofanya kama wanavyofanya watu wengine ni kutazama ule urithi ambao wamewekewa na baba zao, wamewekewa na waume zao, wamewekewa na watangulizi wao, kujaribu kuwaibia na kuwadanganya na kuwapotosha, mwisho wanateseka. Kwa nini uteseke wakati urithi wako upo? Wewe ni kudai huo Urithi. Mwambie jirani yako usiteseke, urithi wako upo. Usiteseke, urithi wako upo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo unajipanga kumwambia ya kwamba shetani, umenionea siku nyingi, sikujua kama hili ni urithi wangu. Tutakapopita tutaona urithi ambao tumeandikiwa. Tukishaona urithi, tutaenda kwenye mahakama ya mbinguni kudai haki yetu. Urithi hatuombi, ila tunadai kwa sababu ni wa kwetu.